Kasmatu rizq ama bajeti itakuwa hapa hapa Zawiyani siku ya Alhamisi. Kwa hivyo, na uzuri ni kuwa pia itakuwa ni Alhamisi ya mwisho ya kufungia mwaka wa majalis. Tukija Alhamisi hiyo, basi hapa hapa tunapeana taarifa kuwa mpaka tukimaliza kufunga mwezi wa Ramadhani na sita Shawwal ndio tutarejea tena kwa ajili ya vikao hivi vya jalsa. Kwa hivyo hiyo Alhamisi itakuwa Alhamisi ya mwisho, na kawaida inakuwa kitamuhu nisfu. Kwa hivyo kwa kuwa kuna dua ya nisfu min Shaaban, basi sisi tuliohudhuria tuwe mabalozi kuwafikishia wenzetu ambao kwa namna moja ama nyingine wana dhurufu za hapa na pale hawakubahatika kuwa nasi leo, basi siku hiyo wajumuike kwa ajili ya dua ya nisfu min Shaaban ama bajeti. Na kwa kuwa tunaelekea katika mwezi wa Ramadhani na pia hatutakuwa na jalsa kwenye kipindi hicho, ni vyema kutanguliza Ramadhani japo kimipeto mipeto hivyo hivyo, ili tukiingia katika mwezi wa Ramadhani walau tuwe tumeambua moja ama mawili matatu ya usuyo mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia mwezi wa Ramadhani katika aya ya 183 kama na tatu katika surati Al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mlioamini mmefaradhishiwa juu lenu kufunga ni wajibu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa funga kwa waliokuwa kabla yenu. Ibada ya funga wameanza kufunga huko waliotangulia, kwa hivyo nasi tumeambiwa tufunge. Lengo la saumu la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta chuo chake katika mwezi huo wa Ramadhani, ni chuo ili watu wakitoka katika mwezi wa Ramadhani wawe wacha Mungu. Ndio lengo la kuletwa funga ya mwezi wa Ramadhani. Chuo chake ama kozi yake Mwenyezi Mungu katoa ima siku 20, 29 ama siku 30. Baada ya hapo tuna miezi 11 kuyafanyia kazi yale tuliojifunza ndani ya mwezi wa Ramadhani, ambapo humo tumehitimu katika mwezi huo. Sasa tunaachiwa katika miezi 11 yale tuliojifunza katika mwezi wa Ramadhani ndio tuyafanyie kazi kwenye miezi iliyosalia. Mwaka jana tulikuwa kwenye chuo hiko, tulipomaliza mpaka muda huu tunatumikia funga iliyopita, na sasa tunarejeshewa chuo tena kwa mara nyingine kwenye uzima na uhai majaliwa, tunaingia katika mwezi wa Ramadhani kujifunza. Na funga inaanza tokea pale kuchomoza alfajiri na inamalizika funga pale linapozama jua magharibi. Jua likizama, hapo saumu inakuwa kama siku ya kwanza inakuwa ishatimia. Lakini funga hiyo inawajibika ndani yake pawepo na nia, lazima unuie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yubayyit siyama qabla alfajri fala siyama lahu, Yule ambaye hakulaza nia ya swaumu kabla ya alfajiri, akaamka kisha akaamua akasema kafunga tu, nia hakuweka usiku, basi huyo hana funga, yani funga yake hiyo haikusihi. Ni sharti lazima unuie. Kwa hivyo hapa kuna maelezo mengi, sisi tuachane na maelezo hayo, maelezo yaliyotapakaa kwamba vile ulivyoamua kufunga ndio nia yenyewe. Tumeambiwa man lam yubayit siyama qabla alfajr fala siyama la, maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yule ambaye hakulaza nia ya saumu kabla alfajiri, basi huyo hana funga. Na ikikupita kama hivyo hukunuia, basi siku ile sio usijipe ruhusa ya kula, bali unatakiwa ushinde hivyo hivyo, ila utakuja kuilipa siku hiyo kama hukulaza nia. Alafu ukajikuta umekumbuka jana usiku sikuweka nia, basi usijipe ruhusa ya kusema lete sasa vyakula nile nitafunga. Unachotakiwa kisheria siku ile ushinde hivyo hivyo, uje kulipa baadaye, na malipo yanakuwa sawa sawa na wale waliofunga siku ile. Usije ukala pale kwa kudai kuwa mimi sikulaza nia ukajipa uhuru huo. Hapana, kisheria tunatakiwa ikikupita nia imekupita ukuweka, basi ushinde siku ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha kana yaumu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, itakapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu, kama mtu kafunga, vitu vya kuzingatia, fala yarfuth wala yaskhab, asiseme maneno machafu, maneno mabaya, wala asitende matendo mabaya. Haya yanaharibu swaumu. Na kwenye maelezo mengine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Yule ambaye hakuacha, yani kafunga lakini hakuacha maneno hayo ya puruzali, uongo uongo, hakuacha uongo, kuongopa ongopa, kafunga lakini hodari wa kuongopa. Maana kwenye maeneo haya pengine mtu anakuwa anafanya biashara, basi kwenye biashara yake kafunga, lakini anaongopa ongopa pale ili kuvuta wateja, mwenyewe anaita kuvuta wateja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu kama huyu anasema falaisa lillahi haja, Mungu hana haja naye katika kuacha chakula chake na kinywaji chake, ale tu na anywe, asijisumbue. Kwa hivyo ni hapa ni karipio. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaripia kitendo hicho cha kuwa vinywa vyetu vyepesi sana kutamka ya uongo, kuongopa ongopa huku umefunga. Mambo hayo yanaharibu saumu. Itafika kipindi kimaelezo ya kwa ile saumu inapokwenda kwa Mwenyezi Mungu, maana ikinyanyuka saumu ya siku ile umemaliza kifungo inaondoka kule. Ziko saumu nyingine zikiibuka mbele zimechubuka chubuka, zimepita kwenye miba miba hivi, kwenye michongoma, chuma yake hapo imeongopa, imeteta, imetazama vya haramu, imefanya hivi. Nini unauliza nini? Mimi si ndo saumu yako ulionifunga? Kwenye mambo kama hayo tunayotakiwa tuyachunge. Muhimu kubwa katika mwezi wa Ramadhani kufanya wingi wa kusoma Qur'an na wingi wa kutoa sadaka. Kusoma Qur'ani kwa wingi na kutoa sadaka. Hayo mambo ya kuhimiza ndio yanarutubisha saumu na unaongeza thawabu.
Jambo ukilifanya katika mwezi wa Ramadhani basi linakuwa na thawabu maradufu, jema moja. Kama huku unapata 10, basi maradufu yake mpaka zaidi ya ziada 700. Jambo moja tu. Kwa hiyo tusitie uvivu katika mwezi wa Ramadhani kuchuma ya fadhila, maana unaitwa mwezi wa machumi, kuchuma watu thawabu tunazihitaji sana kwenye madaftari yetu. Pia ndani yake pia umomo kuna siku, siku hiyo ni bora. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, khairun min alfi shahr, siku hiyo bora tukufu imepita miezi 1000. Hapa Bwana Mtume sallam alipoisoma aya hii, na Bwana Mtume sallam alimtaja mtu zama za Bani Israili huko nyuma. Huyo mtu bwana alikwenda vitani, aliporudi hakuvua deraya zake zengo za kijeshi, akabaki nazo. Na ukibaki nazo maana yake unaandikiwa huko vitani, bado unalipwa thawabu huko kwenye jihadi. Yule bwana akavaa nguo zile, yuko mitaani anazunguka nazo zile, kwa maana yuko vitani miezi 1000. Wapigaji mahesabu wanasema miezi 1000 ni sawa sana miaka 83. Kwa hiyo kaandikiwa thawabu miaka 83 anapigana vita tu huko. Na ukiwatizama watu hao nyumuri zao sio kama za kwetu, nyumuri zao kubwa. Sisi huku tumeambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, watu watakaopewa umri mkubwa watakaoishi sana kwenye umati wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Ukivuka hapo ni bonasi tu. Kwa hiyo na kama una 30 basi ujue ndio uko nusu nusu. Ukiingia unafurahia 31 ujue unateremka, unaelekea. Sasa hawa watu huko walikuwa wanaishi mwingine kuta miaka 200, 500, 1000. Tazama Nabii Nuhu kawalingania watu wake watu miaka 950. Acha ya huko nyuma kabla ya utume wake, lakini alipoanza kazi ya utume kawalingania miaka 950. Sisi kama yupo huyo mtu hajui lolote, hajui kinachoendelea. Sasa huyu bwana, tunarudi kwa yule bwana, miaka 83 kavaa nguo tu zile za vitani, hakuzivua, anaandikiwa thawabu. Masahaba wakipimia na umri wao waliopewa hao, kama mtu huyu kakaa miaka 83 na magogo haya, huko nyuma akafanya mambo mengi, tutashindana na huku tunaambiwa katika kila watu 1000, katika kila watu 1000 atakayeingia peponi mmoja. Ile panga pangua, panga pangua, panga pangua, huyo ndo ataingia. Yaani unatakiwa washinde watu 1000. Sasa watu 1000 hao hupangiwi na watu, pengine hupangiwi na watu wako wa miaka 60, unakuja kupangiwa na watu kama hao. Ukae na wewe mtu miaka 83 tu, wewe huku umri wenyewe baina 70 na 60, si tayari kasha kutoa udole, kakushinda. Masahaba wanajiuliza swali kama sasa, tunawashindaje hawa? Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Mwisho akataja Lailatul Qadr khairu min alfi shahr, mwezi huo ni mbora mno kupita siku yule sikakaa miezi 83, siku moja tu. Nyinyi mmebahatika, mmepewa siku moja katika kila mwaka. Kila mwaka tumepewa siku moja ya Lailatul Qadr. Siku hiyo ni bora, inashinda ile Miezi 1000, miaka 83 ya ule bwana. Hapa ndipo kutilia mkazo ile mikesha inayofanyika misikitini ya Lailatul Qadr, basi na sisi tujitoe, twende tujihimize. Na limewekwa fumbo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema imewekwa kwenye 10 la mwisho, iko kwenye 10 la mwisho, na hasa kwenye wanasema kwenye namba witri, 10 la mwisho, 21, 23, 25, 27, 29. Kwa hiyo hata ukipata siku moja ile tu ya misikitini mwetu ya 27 ile basi walau, lakini inapendeza 10 lote ile la mwisho ukeshe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wanasema wasahaba, kana idha dakhala ashar al-awakhir shadda mizar, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam linapoingia 10 la mwisho shadda mizar, anajifunga kibwebwe, kwa maana anatilia mkazo halali kwenye ile 10 la mwisho usiku anafanya ibada. Wa aiqadha ahla, na uamsha wake zake, anaamsha familia yake kwa ajili ya kutekeleza ibada, kuhuisha usiku wa Lailatul Qadr. Ijapokuwa mimi nilikuwa kwenye kumaliza na amefika ahad wa mambo haya, basi tu ana dakika zake. Kwa ruksa yake asema tumalizie. Kwa hivyo Lailatul Qadri tuhuishe, ikifika 10 hilo tuwe pamoja. Ile mikesha na kwa misikitini, iko misikiti mingine 10 la mwisho lote wanakesha, misikiti mingine 10 la mwisho wote wanakesha, lakini siku ya daku inakuwa moja tu ile. Kwa hiyo siku 10 nyingine toka na daku lako, nenda msikiti ukiwa na daku yako, ili tupate fadhila hizo, maana nafasi uliopewa leo hautaipata tena. Yaani ukitawafu utatamani, utapenda muda huo upate, urudishwe tena, na haitakuwa hivyo. Wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, hutapata sema kurudisha. Tulikupa nafasi, kama ulikuwa na miaka 40 ulitumikia, umeshindwa kwenye muda huo. Yaani ukirudi sasa hivi hizo sekunde 2 3 au siku moja au mwezi mmoja ndio utaweza. Tulikupa umri mkubwa hivi. Basi hii ilikuwa ni katika majumuisho kukumbushia saumu ya mwezi wa Ramadhani, kwa kuwa Alhamisi inakuwa ni Alhamisi ya mwisho, tunafungia jalsa kupisha mwezi wa Ramadhani. Tulitanguliza haya kwa kuwa hatutapata nafasi ya kuelezea Ramadhani. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda.